Ni kati ya wachekeshaji ambao pia wamechukua tuzo. Labda unaweza kuambia mashabiki umechukua tuzo gani?
Tuzo ya best female, best digital female digital of the year.
Yeah.
Best female digital of the year.
Yani tuseme yani tuzo ya mitandao. Yeah.
Tuzo ya mitandao.
Mitandao unatumia vizuri.
Sana kiukweli sana. Nimefukuzwa we mtandaoni lakini sikutoka. Mpaka leo.
Awe mzee si nini?
Toka hapo, toka hapo, mimi sitokagi. Kuniambia toka ndo kwanza najaa. Lakini matokeo yake ndo haya, washabiki zangu tumepata tuzo.
Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Yeah, nguo umenunua au kuna mtu kakuvalisha?
Asante sana. Ah, bwana kati ya mkono suti bega hii.
Suti Bega. Na pia tumeona mwanao alikuwa anasema kwamba Suti Bega ni kati ya madesigner ambao pia umetoka nao mbali.
Kwa kweli.
Ya labda kitu gani labda cha kumwambia Suti Bega?
Ah, Suti Bega si tunamshukuru, tunamwambia Mungu moyo aliompa aendelee nao hivyo hivyo. Kiukweli amesapoti sana sana tangu Cheka Tu imeanza mpaka sasa tumeingia hatua nyingine, watu wameanzisha tuzo za comedy. Amejitahidi kuwa sambamba na vijana wenzie na mafanikio yake pia. Unajua roho nzuri nayo kuna jinsi inazalisha vitu.
Inazalisha vitu.
Kwa kweli tunamwona anaendelea kwa sababu ana moyo wa kujitolea. Namshukuru sana. Lakini lemba hili, kuna dada anaitwa Diva Vilemba. Yeye ndo kanipendezesha hivi, akasema mama unatakiwa uwake. Upige lemba onekane kabisa. Kuna tuzo yako pale. Nikasema unajuaje? Akasema kategori 4 ukose kweli. Kwa hiyo nimependeza kwa hao watu wawili wamechangia.
Labda ni kitu gani cha uspecial ambacho umekiona kwenye hizi tuzo za leo?
Kitu cha special ni kwamba tunapataga tuzo, tunapata zinatuongezea heshima, lakini sasa imetupa heshima, imetupa na kipato.
Hii tuzo yako ni gharama yake kama shilingi ngapi? Yaani kiasi cha pesa ambacho umepata kwenye tuzo.
Milioni 5.
Basi.
Nyingi sana, nyingi sana.
Mtaji kabisa huo.
Yaani nyingi sana. Kwa Kihaya ndio unasema ni tuwela tudogo, tu milioni 5, lakini kwa hali ya kawaida ni nyingi sana.
Yaani hebu tafsiri inasema?
Yaani Wahaya unajua hawaonagi kitu chochote kwa uzito. Ndio maana nimesema hata pale kufurahi najizuia. Sije nikapigwa pini na wale viongozi wa kimila kule kwamba na wewe unatuangusha. Ulienda mjini kushangilia tu milioni 5.
Labda una mipango gani labda kuifanyia pesa hiyo?
Ai, mipango, mimi ni mfanyabiashara kwanza, naitwa kwa Mama Mawigi kwa sababu ni designer, natengeza mawigi nini, vilemba, urembo wote wa kina mama, nitaongeza mule. Lakini pia kuna ahadi, niliweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, na hii nataka niifanye kama surprise. Kuna binti moja anaumwa, niliahidi kutoa fungu na nitalipeleka na Watanzania wataona.
Na pia bwana mama alitoa speech yake pale. Labda ni kitu gani ambacho labda umekinota kwenye speech yake?
Unajua mimi ninachosema yote nimewafurahia. Mimi nasema support ya mama kwetu comedians. Yaani hicho ndo kikubwa kabisa, kwamba sasa mama ametuelewa na sisi. Mama kumbe naye anajua kwamba kucheka kunaondoa stress, kunaondoa uchovu. Yaani hii imetufariji sana. Tutawaandama sana watu waliofiwa, wagonjwa, yani tutawachekesha tu. Magereza, magereza tutawachekesha tu. Tumeambiwa kumbe kucheka ni tiba.
Mama kwanza hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Na swali moja tu.
Ndio.